Mungu aliumba dunia, akaumba nyota, mbala mwezi, kisha mapenzi na wivu. Hivi aliwazaga nini? I don't know. No, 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 no. Mungu katupandia mti wa mapenzi, kivulini wawili tukae.
We nani? We nani?
Kwa nini unataka kumuua mwanadamu?
Kwani ufahamu kama wanadamu ni adui zetu sisi? Wao wanatuwinda sisi na sisi tunawainda wao.
Endapo utakuja kumuua mwanadamu, sitakusamehe.
Kwa hiyo wewe unapigana na mimi dada yako, si ndio? Na wewe mwanadamu, nakutaka uondoke hapa haraka sana na usije kuonekana tena mazingira haya. Haraka! Na wewe tutaonana. Kwa nini ulinizuia kumzuru binadamu pale? Kwani haujui kama binadamu ni maadui zetu sisi? Wao wanatuwinda sisi na sisi tunawainda wao.
Sio kila binadamu ni mbaya. Kuna binadamu wazuri na binadamu wabaya, kama tulivyo sisi majini. Kuna majini wazuri na majini wabaya pia.
Kwani usilolijua ni sawasawa na usiku wa manane. Yule ambaye amezuia mimi nisimzuru ndiye ambaye mama yake alisababisha kifo cha mdogo wetu sisi, ambaye alitoka ujinini na kwenda duniani.
Lakini sio yeye, ni mama yake.
Sasa siku nyingine ukinikuta nataka kumzuru binadamu wa aina yoyote, usije ukanizuia, na ikatokea umenizuia, basi utatengeneza uadui kati yangu mimi na wewe, maana sitokaa nikusamehe, labda mmoja wetu afe.
Vipi? Mbona unashangaa sana? Unamjua wewe?
Ndio namfahamu, yule anaitwa Kiwembe.
Kiwembe? Kwa nini Kiwembe? Shemeji nini?
Yaani ndio shida yako ndio hiyo tu. Kwa hiyo mimi nikimshangaa tu mtu basi shemeji yako.
Hapana, sio kwa ubaya lakini. Kwani hawezi kuwa shemeji? Maana jina lake linaonekana ni mtu mmoja machachari machachari. Ndio maana nimeuliza kwani shemeji?
Hapana bwana, sasa tunakaa naye mtaa mmoja.
Kumbe.
Hata hivyo ni rafiki yangu, nilisoma naye.
Ah.
Kwa nashangaa kumuona leo yupo hapa.
Ah, hii ni sehemu ya ku refresh mind. Usikute labda ana stress zake kichwani kaja kupunguza mawazo.
Basi ngoja kwanza, tusubiri dakika moja. Ngoja kwanza nije nikaongee naye.
Oh, na wewe. Mimi na wasiwasi naye. Unapenda vijana wewe, nakujua. Haki ya Mungu.
Kiwembe. Mambo.
Poa kwema.
Kwema,
Mzima. Safi.
maana kitambo.
Amna, kawaida.
Vipi, mambo nini?
Safi.
Mbona uko hapa afu upo kwenye dimbwi la mawazo, yani kiasi kwamba nimeita mpaka basi.
Ah, nadhani kila binadamu anakuwepo na mawazo. Lakini mawazo yanapomzidia anaharibikiwa kisaikolojia.
Ah, unamaanisha nini yani?
Ah, tangu mdogo wangu kupotea katika hii bahari, huwa napenda sana kuja katika haya maeneo nikijifariji na nikiamini ipo siku nitamuona. Kwa hiyo ndio maana sometimes nakuwa nyumbani, nikienda kazini, nikirudi lazima nije maeneo haya. Kwa hiyo nyumbani nakuwepo kwa muda mchache sana, ndio maana hatuonani.
Pole sana.
Asante.
Lakini kitambo sana. Kwa mazoea labda maisha na wivu.
Ah, na mimi nipo tu bwana.
Sawa, sisi tumekuja na tatu.
Oh, safi.
Rafiki yangu.
Sawa.
Ushaanza.
Ah.
Usema nafanya vitu vyangu.
Hamna, mimi sasa hivi sio mtu wa hivyo.
Basi sawa, kama ukiona upo bwani, tunaweza tukaenda kujumuika na sisi.
Sawa, bila shaka mimi naendelea kurefresh mind yangu.
Basi sawa, tuende tutaonana.
Okay, bila shaka tutaonana.
Ah, poa.
Okay.
Mungu aliumba dunia, akaumba nyota, mbala mwezi, kisha mapenzi na wivu. Hivi aliwazaga nini? I don't know. No, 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 no. Mungu katupandia mti wa mapenzi, kivulini wawili tukae. Mambo ya pilika pilika siyawezi, vulugu mimi sijazoea. Leo na nikimbio na niacha mpweke, unataka niishi na nani? Kisomeo na wenye magari majumba, umeniacha mimi leani. Wakati kipindi kile tunaonana, ulisema apange Maulana. Kitu kibaya sana ulichonifanyia, na mimi unanisikia. Mwenzako mimi sina moyo wa chuma, maumivu ninayasikia.
Vipi?
Basi umsalimie huyo mwenzangu na mie anayefanya nilie, alouteka moyo wako.
Wewe acha tu Tatu. Yaani mimi nina mawazo mpaka nahisi naenda kuchanganyikiwa. Alafu ukiangalia mimi yule mwanaume bado nampenda.
Mimi niko salama, mimi niko salama.
Kwa ushauri wako, achana naye. Ukisikia mtu mzima anaongea mara ya kwanza, huyo mtu hakufai. Mara ya pili, huyo mtu hakufai. Mara ya tatu, huyo mtu hakufai. Ujue hakufai kweli. Unapoendelea kuposti, hauwezi jua utengeneza janga gani mbele. Sawa. Hapo mbona wanaume wako wengi tu, kwani lazima mwanaume huyo tu? Kwani huyo nani? Nani?
Sawa,
Lakini sitopata kama yeye.
utampata tena wa zaidi ya yeye, niamini mimi, utampata tena wa zaidi kama yeye. Yule mwanaume kwanza ni mchafu wa tabia. Poa nini? Mbona wanaume wako wengi? Somoe, mbona unaniangusha rafiki yangu? Mbona unaniangusha kiasi hicho?
Sasa tusikie nikwambie kitu kimoja. Hata kama ina machafu mangapi, lakini mimi ndo moyo wangu ushampenda. Alafu angalia pale nyumbani matatizo kama yale. Mimi nimemwonea huruma. Yaani hapo nyinyi nimemwambia tuachane, lakini roho yangu inaniuma. Yaani nikuta roho yangu inanisuta tatu. Sijui nafanya nini.
Wewe sikuume bwana, maana jambo la kawaida tu hilo. Ukiachana naye utapata mwanaume mwingine. Tena utapata mwanaume mwingine wa kukupenda mpaka mwenyewe utabaki unashangaa kwa alikuwepo wapi siku zote hizi.
Lakini sitopata kama yule.
Utampata tena zaidi ya yule.
Kwa hiyo unanishauri nini hapo?
Ushauri wangu kwa mimi, kwa sababu binafsi mama mwenyewe hajamkubali, achana naye. Ushauri wa wazazi muhimu sana. Somoe, pole sana rafiki yangu, naahidi lazima niwatenganishe mapenzi yenu, iwe mvua au jua, lazima Abeli awe wangu.
Abeli, nakupenda sana, lakini napitia wakati mgumu sana kwenye mapenzi yetu. Naomba unisamehe sana kwa hayo maamuzi ninayotaka kuyachukua. Hivi ni kweli nimwache Abeli? Hapana, ni lazima nisikilize sauti ya moyo wangu. Kiwembe, najua umepotelewa na mdogo wako.
Wewe ni nani? Na umejuaje kama mdogo wangu kapotea? Na pia umelijuaje jina langu?
Umeona hii bahari? Mungu aliumba kila kiumbe na utashi wake, pia na maono yake.
Una maana gani kusema hivi?
Mimi najua mdogo wako alipo na namjua aliyemchukua.
Unafahamu mdogo wangu alipo? Hebu niambie yuko wapi na nani kamchukua?
Ukitaka nikusaidie kujua mdogo wako alipo, nina sharti moja.
Niambie ni sharti gani hilo? Nipo tayari. Kikubwa tu nimpate mdogo wangu.
Pete ni ya nini?
Usijali, utajua tu matumizi yake, ila ninachohitaji, kamilisha kitu ambacho tumekubaliana. Nahitaji damu ya watu 7 ambao ni wajawazito. Ukishalikamilisha hilo, mengine utajua hapo mbele.
Lakini nataka unithibitishie endapo nitakufanyia hivyo, kutafutia damu ya watu 7, je, utanionyesha mdogo wangu sehemu alipo?
Hilo ni jambo dogo sana kwangu. Kamilisha, mimi pia nitakamilisha jambo lako kumpata mdogo wako. Kingine, kuwa makini na hiyo pete. Usiache ukawa mbali nayo, hakikisha haipotei. Maana ukiwa nayo mimi najua wewe sehemu ulipo na wewe utajua mimi sehemu nilipo. Kuwa makini.
Pia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Somoe, unajua mimi nakupenda. Somoe, unajua wewe ndo safari yangu. Unajua moyo wangu umeuteka wewe. Nafsi yangu inalizungumza jina lako, ni lako tu. Faraja na furaha ya moyo wangu ni wewe. Tabasamu langu liko juu yako. Somoe, wewe ndo safari yangu mama yangu. Wewe ndo mwisho wa safari yangu. Sasa mbona umeamua kukaa mbali na mimi? Uliahidi kwamba tutavalishana pingu za maisha mimi na wewe. Nini faida yake sasa mama yangu? Mimi nakupenda. Ukaniahidi kwamba mimi na wewe tutaoana. Iko wapi ahadi yako? Iko wapi ahadi yako mama yangu? Eh. Mimi mwenzako nilikuwa natamani kwamba pindi ninapoamka ndio kwanza kuisikia sauti yako. Na muda mwingine ninapolala ni wa mwisho kuisikia sauti yako.
Wapi sasa ahadi yako? Mbona umeamua kuumiza moyo wangu? Da. Mimi ninakupenda. Mimi moyo wangu unazungumza ni wewe. Macho yangu yamemisi kuona tabasamu lako. Somoe, iko wapi ahadi yako? Iko wapi ahadi ambayo tuliahidiana mimi na wewe tutaoana? Imeishia wapi safari yetu ya kuvikana pingu za maisha? Je, ulikuwa unanidanganya? Upendo wako ulikuwa ni wa uongo? Najua unanisikia. Mimi sijafikisha mwisho wa safari yangu na wewe. Moyo wangu unaumia, nafsi yangu imetetereka kuikosa furaha yako. Mara nyingi mimi nilikuwa natamani kwamba ni wa kwanza kuiona sura yako pindi niamkapo. Nilikuwa natamani niwe wa kwanza kuisikia sauti yako ya salamu pindi tunapoamka. Somoe, yaani ninapopiga isije kawa ni faida ya kusikia maneno nayozungumza na wewe, huyu mhudumu huyu. Nakupenda. Mungu, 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 nimekuita mara nne, nimekuita mara nne hivi. Kama Suleiman mwenyewe uliumba wanawake zaidi ya 700 na hakuna aliyemsaliti mimi, umenipa mwanamke leo kuniumiza mimi. Nimempenda mwenyewe, ananiumiza mimi. Ni Mungu umejificha kuepuka lawama kweli.
Najua ulikotoka na najua kilichokukuta. Nani aliyokuambia uende baharini wewe? Eh? Aliyokuambia uende baharini bila kuaga ni nani?
Sasa
We! Na hata hivyo ushukuru kinga niliyokupa, lakini vinginevyo wewe leo ungekuwa yule jini, leo angekuwa lali yako leo. Una adabu kabisa wewe. Aya, ndani.
Somoe, umeamua kuutesa moyo wangu, umeamua kuniumiza. Sawa, kukupenda kwangu imekuwa ndo sababu ya wewe kuniumiza, sio? Sasa tena unaamua kuniumiza, umeamua kuumiza moyo wangu.
Acha! Kwa nini unataka kujizuru kwa sababu ya mwanamke? Mwanamke ambaye hajawahi kukufikiria hata kidogo.
Wewe ni nani unanifuatilia kwenye maisha yangu? Na kwa nini unakuja kwenye tukio langu wewe? Eh?
Mapenzi ni baina ya watu wawili waliopendana. Lakini nakushangaa wewe unataka kujua kwa sababu ya mwanamke ambaye hakupendi.
Sijai kukuona eh? Na wala sikujui, na wala wewe sijui kama unanijua. Naumia kwa ajili ya mapenzi, naumia kwa ajili ya Somoe. Katika dunia hii sidhani kama kuna mwanamke anayempenda zaidi ya Somoe. Ni mwanamke anayenitesa, ni mwanamke anaumiza moyo wangu, ni mwanamke ambaye moyo wangu unateseka kwa ajili yake. Nampenda, nampenda, ninahisi baba, yaani wewe ungekuwa unajua kupenda wala usingekuwa unaniuliza maswali kama hayo. Moyo wangu unateseka kwa ajili yake. Yaani nataka nife niondoke na masuala ya fedheha. Mimi sitaki fedheha kuchekwa kwamba nimeachwa na mwanamke. Ngoja nikuulize wewe mwanamke wewe, yaani najua unijui, ila sasa ungekuwa ndo wewe ungefanya nini? Ungekuwa ndo wewe, yaani ndo wewe sasa yakakutokea kama haya.
Hivi ulishawahi kumfikiria babako hata siku moja? Au mamako hata kidogo? Au wadogo zako? Unataka kujua kwa sababu ya Somoe? Haya basi jiue. Jiue! Jiue sasa. Ukija kurudia tena kutaka kujiua, nitakufanya kitu kibaya sana. Nitakufanya uteseke hadi kufa kwako.
Wewe vipi, mbona unakimbia hivyo? Kuna nini?
Mama, mimi nakuja huko njiani, nimeona jeneza likiwa linanikimbiza tena, likiwa inaonyesha nataka kunizuru kabisa.
Jeneza? Jeneza nalo na miguu ya kutaka kumkimbiza mtu kweli?
Wewe utakuwa umevuta bangi. Wewe niambie ukweli, umefanya nini? Au kuna kitu utakuwa umefanya unanificha?
Vipi, mbona unachukua maji yangu?
Nimechukua maji, nataka nichukue nini?
Ina maana kisima ukioni mpaka unachukua maji yangu?
Kisima nimekiona na maji nimechukua, na unifanye chochote?
Yaani mama wengine bwana. Watafuta hapa nikuchape makofi hapa watu wanione mtu mbaya mimi au?
We, tena koma. Koma na kama ulivyokoma ndio mamako kunyonya. Umesikia wewe? Hivi kwenu nyinyi hamna wakubwa, si ndio? Sasa kama kwenu wakubwa hamna, mimi hapa ni mkubwa. Tena wewe na kuzaa huku na kunywa soda. Umenielewa? Kuwa na adabu. Pumbavu wewe.
Sasa unatadharau, sasa sikia. Maji yangu nachukua na lote unifanye hapa.
Wewe, hebu acha ya maji, umesikia? Acha maji. Acha maji. Aha. Wewe unajifanya una kiburi eh? Unaifanya wewe jeuri, si ndio? Sasa mimi nitakuonyesha show. Umenielewa eh? Hunijui ila utanijua. Pumbavu mkubwa wewe. Nitakuonyesha.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Yule mama ni kifo. Ukikutana naye ni bora hata ukutane na simba, na kusii siku nyingine ukikutana naye ni bora ukimbie. Yule mama ni mchawi.
Asante sana. Nashukuru mama kwa kuniambia ukweli.
Lakini najua unachokifikiria, unamfikiria yule kijana, lakini ukae ukumbuke sisi na binadamu ni vitu viwili tofauti, na hatutakiwi kuwa na mahusiano na binadamu wa aina yoyote, na endapo tutafanya hivyo, basi kuna madhara yatatokea kwa upande wa binadamu. Kaa ufikirie mdogo wangu mara mbili mbili kwa hiko ambacho nakifikiria na unachotaka kukifanya.
Naita tangia huko kote natoka kwa naita tu naita tu rafiki yangu hapo unisikii. Vipi?
Poa.
Mbona kwanza uko hapo peke yako? Kuliko?
Na vitu vyangu tu na wazi.
Mbona unakuwa ni mtu wa mawazo kila siku? Kwa nini? Nimeshakwambia mapenzi yasikupeleke lesi namna hiyo. Wanaume wapuuzi tu kama wapuuzi wengine. Hapo wanaume wapo wengi wazuri. Kwa nini muoe mwanaume wako? Kwa nini umwaze yeye tu? Unanitoroka mimi, unakuja beach peke yako. Unakuja unakaa kwenye yaani social niliokukuta nayo hiyo. Laiti kama sijatokea unakuelekea ungejizuri. Achana na hizo habari. Move on. Maisha yapo baada ya hayo. Utapata mwanaume mzuri kumzidi hata huyo hapo ambao anakuwazisha sasa hivi namna hiyo. Wewe unawaza hivyo. Sasa hivi usikute mwenzako uko na wanawake wengine huko anafurahi hana hata habari na wewe. Yaani ile timing na wewe hana. Wewe unamwaza kiasi hicho. Why? Sorry.
Wewe tata, mbona umebadilika? Yaani ulivyotoka hapa tu dakika hizi ndio kuongea na simu na kurudi hapa umebadilika, yaani umekuwa mnyonge. Shida nini?
Kuna tatizo. Mama amepiga simu anabwata sana, anasema kwamba kuna shida nyumbani tuondoke sasa hivi. Na kama unavyomjua mama yako. Hajaniambia chochote, kila ninavyomuhoji shida gani ananiambia, ananiambia tu waieni mrudi sasa hivi. Kuna tatizo. Kwa tuondoke.
Basi tuende tuwahi.
Sikia nikwambie. Tena unisikize kwa makini kweli kweli. Eh? Hivi wewe unanijua vizuri mimi? Eh? Au unanisikia kwenye taarifa habari? Sasa kama unanisikia kwenye taarifa habari, sasa hivi utanijua mimi ni nani. Sawa? Yaani wewe hivi uone watu wazima? Eh? Una adabu na watu wazima wewe eti eh? Sasa nataka nikuonyeshe mimi nani na nitakuonyesha. Yaani hili unaliona ni tela, bado picha. Na sio kukuonyesha tu. Nataka nikuangamize, yaani nikupoteze kabisa. Una adabu kabisa wewe. Yaani mtoto mdogo unachezea watu wazima kama sisi, si ndio? Eh? Unamchezea mtu ambaye umjui eh? Nitakuonyesha.
Hongera sana Kiwembe, naona ahadi yako unaikamilisha kama tulivyopanga. Mpaka sasa umefanikisha kuwaua watu wawili, umebakiza watu watano ili kukamilisha ahadi yako. Pia na mimi nitakukamilishia ile ahadi ambayo nimekuahidi kuwa nitakupatia mdogo wako,
Sawa, hata mimi nakuahidi pia kwa lazima niitimize ahadi yangu.
ila nakuomba uwe makini sana, maana kuna kitu nakihisi hakipo sawa. Kwa naomba uongeze umakini kwa upande wako.
Kitu gani hicho?
Sijali, muda si mrefu utaenda kukifahamu.
Sawa, Hata mimi nakuahidi kuwa nitakuwa makini hadi pale nitakavyotimiza ahadi yetu.
Kiwembe,
Umewezaje kuhisi kuwa ni mimi hali ya kuwa macho yako hayaoni?
Sio kwa uwezo wangu, bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pekee.
Hebu niambie, umenitia nini?
Najua unatumika vibaya kwa kuwaua wanadamu wasiokuwa na hatia kwa tamaa ya kumrudisha mdogo wako.
Wewe umejuaje kama mimi natamani kumuona mdogo wangu? Na umejuaje kama mimi natumika kuua binadamu?
Sio kila mwanadamu amepewa zawadi kama niliyopewa mimi ya kuweza kuona jambo ambalo tayari limekwisha tokea ama linalokwenda kutokea. Hivyo basi nimekuja kukuonya, acha hicho unachokwenda kukifanya, maana mwisho wake utakuwa ni mbaya kwako.
Future. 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 Future.
Vipi? Unapata nini hapa? Na mbona unaonekana haupo katika hali yako ya kawaida? Una shida gani?
Sikujua kuwa unapenda kusoma vitabu na sikujua kuwa unampenda Mwenyezi Mungu.
Wewe ni nani hasa? Eh?
Usiogope, mimi sio mtu mbaya kwako. Ningekuwa mtu mbaya, ningekuacha siku ile ungejichoma na kisu.
Sasa kama sio mtu mbaya, kwa unakuja kwa namna hiyo na unakuja kwa miujiza miujiza. Je, naweza kukuomba kitu?
Bila shaka unaweza.
Na shida na Somoe,
Moyo,
na kama kweli wewe sio mbaya kwangu, je, unaweza kunisaidia kwa hilo?
nitarudi wakati mwingine.
Lakini wife, vipi kwanza lakini mzima mbona unashikashika huko?
Sio hata nimechoka. Ndio mwendo kunitembea hata kupita.
Ah, ni halali bana uchoke mke wangu. Lakini sasa nakwambia kitu kimoja. Ile siku hivyo naambia kwamba umepata mimba, nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Yaani huwezi amini eti yani.
Wewe tena.
Ah, yeyote lazima afurahi.
Kama nakuona.
Twende sasa. Alafu nikwambie kitu.
Una uchu?
Na uchu sana. Yaani na uchu sana wife, sema tu ndio hivyo hujui. Alafu najua bila shaka mtoto atakuwa mtoto wa kiume.
Nilijua tu uchu wako wote, huyu wa kike.
Oh, hamna. Hawezi kuwa wa kike sababu gani? Mimi na imani kabisa. Moyo ananiambia mtoto wa kiume kwa sababu yaani nampenda sana mtoto wa kiume.
Sasa utanichukia.
Ah, basi sawa.
Mimi nataka wa kike.
Haya basi poa poa.
Hawa ananisaidia kazi zangu.
Nisamee basi mke wangu, sawa. Kwanza uko salama? Uko salama?
Mimi niko salama.
Sasa basi nikusaidia na pochi.
Sasa mimi nitasaidiwa na nani sasa?
Nikusaidia na pochi mimi mpenzi wangu hata usitaka na simu.
Acha nipate kazi tajiri. Na mimi niko mbali.
Na simu bado unayo, mbona bado nzima kabisa hii?
Mimi mtunzaji sio kama wewe.
Wife unazingua. Ah, umeitunza hii lakini umejitahidi sana wewe.
Yaani natunza kweli.
Basi tembea satuwai. Wife yangu.
Mimi sio kama wewe mwanangu, mimi mtunzaji.
Hakuna.
Alafu ile la mwanzo mimi hata silipendi.
Mbona ni posti nikununulie?
Ah, ndio hivyo tu. Oh, sina jinsi silipendi.
Hakuna. Wife.
Mimi mtunzaji sio kama wewe. Ile ya kwanza mimi hata siipendi.
Ah. Kipindi eh? Na wewe kuna niforce kwamba nunulie nunulie.
Ndio nitumie tu hata nikupendi.
Ah. Sasa nikuwekee tu bwana kwenye pochi yako. Tena nikuhifadhie bana. Wewe nini? Eh? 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 Shida nini? Eh, mbona hivyo? Mbona shika tumbo wife? Mama K. Shida nini?
Tumbo.
Nimefanyaje tumbo tena? Au tuende kwa dokta? Twende basi kwa nesi. Ah, jamani. Ah. Ah. Kuja nipigie basi, kaa kimya basi kidogo, eh? Basi simama kidogo. Basi simama kidogo wife. Mbona hivyo? Simama basi. Simama. Simama basi twende. Twende basi kwa hospitali, twende.
Umezaliwa tarehe 8 siku ya Jumanne na utakufa mwaka huu.
Wewe ni nani na umejuaje jina langu? Aliyakuwa unaonekana una uwezo wa kuona, yaani wewe ni kipofu, lakini pia unawezaje kunitabiria mimi kifo? Nitaamini vipi maneno yako? Na kama wewe unajua tarehe yangu ya kufa, bila shaka utakuwa unajua na chanzo cha kifo changu ni nini.
Chanzo cha kifo chako ni mama ntilie mchawi. Uligombana naye kuna siku na ameahidi kukuua. Mama ntilie ndiyo kifo chako.
Huyu mtoto ni nani? Ni malaika au mchawi? Amejuaje haya yote? Ina maana kweli nitakufa? Hapana, mimi ninaamini Mungu ndiye anayepanga kifo cha kila binadamu na wala sio mwanadamu. Potelea mbali itakavyokuwa na iwe.
Nisamehe, nisamehe, usiniue, nisamehe mimi, sirudi tena, nisamehe, usiniue, niache, usiniue.
Sali sala zako za mwisho, na huu ndio mwisho wako. Uliua kwa upanga na unakufa kwa upanga. Ni lazima ulipe damu za watu.
Hii ndoto gani? Inaashiria nini? Ina maana nitakufa? Hapana, ni lazima niende kwa mtabiri wangu.
Natamani kujua wewe ni nani na umetokea wapi, lakini pia familia yako iko sehemu gani? Maana toka siku ile ulipokuja nyumbani ukanipa habari kuhusu juu ya kifo changu, nimekuwa na mashaka sana. Unaweza kuniambia familia yako iko sehemu gani?
Familia yangu mimi ilipata ajali, nikiwemo na mimi pia. Kiufupi kwamba Familia yangu imefariki. Waliniacha mimi nikiwa hospitalini. Nilijishtukiza niko hospitalini. Na huo ndio mwanzo wa mimi kujitambua mimi ni nani. Lakini kuhusu kifo chako hauwezi kubadilisha siku ya kufa, ila nina uwezo wa kuchelewesha kifo chako.
Kama unao uwezo wa kuona mambo yaliyopita au mambo yajayo, unashindwa vipi kuzuia kifo changu?
Kila mwanadamu katika hii dunia lazima afe, na ana siku yake ya kufa, na wewe siku yako ya kufa ishapangwa, hivyo siwezi kubadilisha juu ya kifo chako, bali nina uwezo wa kuchelewesha kifo chako.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Abeli, najua wewe ni mwanadamu na mimi ni jini. Kusema ukweli, nilitokea kukupenda kuanzia siku ya kwanza na kuona baharini. Natamani unipe moyo wako Abeli, hutojutia kwa hilo na kuahidi.
Kwanza hongera, na pia asante kwa kunipenda. Lakini Maimuna, nafikiri mimi na wewe tuko tofauti. Wewe ni jini na mimi ni mwanadamu. Sidhani kama kutakuwa na uwezekano wa mimi na wewe kupendana, kwa maana ndani ya moyo wangu ni kwamba nampenda sana Somoe, na katika dunia hii hakuna mwanamke ambaye yuko ndani ya nafsi yangu zaidi ya Somoe, na hata katika mapigo ya moyo wangu yanapiga kwa jina lake tu ni Somoe. Laiti kama Mungu labda angefanya.
Basi Abeli, nimechoka kusikia Somoe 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 Somoe. Utake usitake, lazima utakuwa kwangu.
Lakini Maimuna, mimi nafikiri unazungumzia wewe hisia zako, na kwa upande wangu na mimi nazungumzia hisia zangu.
Naomba uziache hisia zangu zizungumze kule zinakohitaji. Sawa? Yaani na katika dunia hii, yaani kama Mungu angependa akafungua tu moyo wangu na kila mtu akaona, nadhani kila mtu angeona jina la Somoe katika moyo wangu.
Sasa sikiliza kwa umakini, utake usitake, lazima utakuwa wa kwangu.
Wewe ni nani? Na inavyoonekana umekuja kwa shari.
Ama kweli binadamu wa siku hizi wanasahau mapema sana.
Una maana gani kusema hivyo?
Mimi ndiye uliyekutana naye baharini, ila hili ndio umbo langu halisia.
Hebu niambie, unataka nini kwangu na kwa nini unafuatilia maisha yangu?
Niko hapa kwa mara ya pili kukuambia uache iko unachotaka kukifanya.
Usione nimekaa kimya baharini, ila leo acha nikwambie ukweli kuwa nipo tayari kufanya kitu chochote ili niweze kumpata mdogo wangu, maana nahisi mdogo wangu yupo katika ulimwengu wa giza.
Siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Acha tuone mwisho wake.
Nimekupigia simu sana mama, kwa bahati mbaya haukuwa hewani. Hivi unavyoniona nimetoka hospitali.
Hospitali? Hospitali kuna nini? Eh? Au ndio ushampiga mkeo? Maana wewe ni mkorofi sana wewe, si ndio?
Hapana mama.
Eh?
Nilikuwa nimempeleka kuangalia maendeleo yake anaendeleaje. Wakati tuko njiani na mke wangu tunarudi, ghafla akaanza kulalamika tumbo. Sasa mimi nikashindwa kuelewa, ikabidi nimrudishe kule hospitali kwa dokta. Dokta akamfanyia vipimo vyote. Cha ajabu ananiambia kwamba yuko salama kabisa, hana shida yoyote inayomsumbua. Sasa mimi nimeshindwa kuelewa mama.
Sasa sikia nikwambie kitu mwanangu. Sawa?
Ndio mama.
Mimi ndo mama yako, na siku zote mtoto akui kwa mama yake. Mimi ndo wa kwanza kuona jua likichomoka na ndo wa kwanza nikiona jua likizama. Yaani hapo kuna sababu, au nikwambie kuna kitu.
Kuna kitu?
Kitu gani tena hicho?
Rama! Rama!
Kiwembe, huu sio muda wa kulala. Huu ni muda wa kuamka na kwenda kutimiza ahadi yangu, ili na mimi nikutimizie ahadi yako ya kukutafutia mdogo wako. Kingine, pete ipo wapi?
Pete nimeweka uvunguni maktani.
Utawekaje pete uvunguni? Na nilikwambia pete unatakiwa uwe nayo karibu. Inuka, nenda katimize ahadi yangu, na mimi nikutimizie ahadi yako. Pia kumbuka, mpaka sasa umebakisha watu watano tu ili kuikamilisha hiyo.
Abeli,
Wewe ni nani na umelijuaje jina langu? Hmm?
najua kwamba unampenda Somoe na unatamani arudi katika maisha yako, lakini naumia kukuambia kwamba alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua.
Kwa hiyo unataka kusema nini sasa? Eh? Yaani mtoto mdogo. Yaani unajibisha mambo makubwa makubwa ya kujitabiria tabiria haya, wewe ni nani mpaka unitabiria kwamba alipangalo Mungu? Mungu kafanyaje? Alafu wewe katoto kadogo wewe. Kwa hiyo umepeleleza majina ya watu, umenikariri jina kwamba naitwa Abeli, basi ndio umekuja kujisimamisha hapa kuniita, si ndio? Kwani wewe una shida gani labda? Ha?
Bila shaka, naomba unipatie kiganja cha mkono wako.
Wewe mwehu nini wewe? Haya, kiganja changu kitakusaidia nini wewe? Eh?
Basi sawa, tufanye unataka kitu gani? Cha kushoto cha kulia?
Cha kushoto.
Kama kwa kama wachawi.
Nikitazama kiganja cha mkono wako, nikikigusa kiganja cha mkono wako, kinaashiria vita kubwa sana baina ya wewe na majini.
Wewe umeyajuaje haya? Kwa maana ni kweli kuna binti huwa ananifuatilia na huwa anakuja kimiujiza miujiza ya ajabu ajabu, simuelewi. Kwa hiyo unaweza kunisaidia eh?
Huyo mwanamke anakupenda sana, ambaye ni jini, na ameahidi kukupata. Hivyo basi unapaswa kuwa mwangalifu sana.
Kwa hiyo unaweza kunisaidia katika hili? Maana huyo binti anayekuja kuja ovyo ovyo mimi sijai kumpenda hata kidogo, na silipendi. Mimi nampenda Somoe. Unaweza kunisaidia labda kumrudisha Somoe mikononi mwangu?
Kilichopangwa na Mungu binadamu hawezi kukipangua.
Mbona umesimama? Vipi, kuna tatizo?
Hali ya mkeo sio nzuri hospitali, hivyo basi fanya haraka sana iwezekanavyo uweze kumtoa hospitali na uweze kumrudisha nyumbani, vinginevyo atapoteza uhai usiku wa kuamkia kesho.
Wewe ni nani?
Bila shaka unaitwa Kiwembe na ulipoteza mdogo wako katika mazingira ya kutatanisha. Ulifanikiwa kukutana na Zuhura na alikukabidhi pete. Alikwambia uue watu 7. Mpaka sasa umeua watu 2. Pete iko wapi? Nikabidhi.
Siwezi kukupatia hii pete mpaka pale nitakapoonana na Zuhura. Na je, nikikupatia hii pete mdogo wangu nitampataje?
Mdogo wako utampata, lakini sio kirahisi kama unavyofikiria, kwa sababu hayupo katika ulimwengu huu, yupo katika ulimwengu wa giza.
Hata wewe ungekuwa na nia ya kunisaidia, ungenisaidia kama dadako alivyoniambia, lakini sina imani na maneno yako na siwezi kukupatia hii pete mpaka nionane na dada yako.
Ina maana unamwamini Zuhura kwa maneno yake ya uongo? Zuhura ni muongo.
Kupitia macho yake nitajua kama ananiambia ukweli, na kupitia macho yake nitajua kama ananidanganya au la. Hivyo basi siwezi kukupatia hii pete. Kwa heri.
Pole sana ndugu yangu kwa kukuta, ila kwa mimi ninavyokushauri, ama ule mtaa, sababu ule mtaa pia nimesikia kuna mambo ya ushirikina, japokuwa mimi siamini sana ushirikina, ila mimi nakushauri uhame.
Ni kweli unachokiongea kina ukweli ndani yake, kwa sababu hapa tunavyoongea kuna mtoto katoka kunitabiria kifo, na uweze amini, kanitabiria hadi tarehe ya kifo changu itakapotokea, na inasemekana yote yatatokea kwa sababu gani? Kwa sababu ya mama mmoja tu anaitwa Mama Ntilie mchawi.
Mama Ntilie mchawi? Ni nani mama Ntilie mchawi?
Ni mama mmoja tu hivi, yaani ni bora ukutane na simba lakini kuliko kukutana na yule mama kabisa. Mimi mwenyewe sikuamini mwanzoni kama ni mchawi, lakini nimekuja kuamini baada ya kunifanyia vituko. Ni mama mmoja mbaya sana, huwezi amini.
Kwa mimi ndugu yangu ninavyokushauri hapa, uhame tu ule mtaa. Kama inawezekana pia uchukue hata vitu vyako vyote uje kwangu tukae pamoja.
Asante sana, nashukuru rafiki yangu, kweli nimeamini rafiki wa kweli yule anayekufaa katika shida na raha. Asante sana, nashukuru.
Taratibu mke wangu, tumeshafika kwa mama. Taratibu, pole pole jamani. Basi kaa hapa pole pole sasa, kuwa na amani. Mama. Basi kaa hapo pumzike mke wangu. Tumeshafika kwa mama.
Asikae chini, ingia ndani pole.
Basi mama. Simama, simama. Taratibu sasa, pole pole, hapa kuna ngazi. Kuwa makini. Mama, huyu ni hatari, nauma kweli kweli.
Sasa mwanangu, mbona unakaa nje bado huja ukaa ndani na mwenzio eh? Una shida gani? Yaani huo ndio ukubwa. Ukisikia ukubwa ndio huo, sio kuona magorofa kupata matatizo ndio ukubwa. Umenielewa?
Ni kweli mama. Sasa nilikuwa mimi nikimbia nyumbani kamchukulie nguo zake mama, kulingana na hali yake alionayo, maana mimi mwenyewe sina nguo, nilikuwa na nguo chache sana huko hospitali. Nataka nimpatie tu haraka mama.
Fanya haraka sana urudi. Umenielewa? Maana mimi mwenyewe nataka nitoke kidogo hapa. Changamka sasa.
Kama ngoja nikimbie haraka niwahi kurudi. Ndio mama.
Dawa hii unatakiwa uiweke katika kizingiti cha mlango, na baada ya hapo atapaswa kutambuka mara 7. Kisha utaweza kuchukua mchanga wake wa kivuli. Hapo ndipo utaweza kutoa uchawi huo.
Sasa mimi kuna kitu nataka nikuulize, na swali moja tu. Mimi mpaka muda huu hapa nilipofikia hapa, yaani sijajua ni nani na sijui mshenzi gani ambaye ameweza kumtia uchawi kwenye tumbo la mkamwana wangu, yaani sijui kabisa mpaka sasa hivi.
Naomba mkono wako. Miaka kadhaa iliyopita uliweza kumkamata jini bahari mwenye utawala na nguvu na mamlaka. Jini huyo ukaweza kumtumikisha wewe utakavyo, hivyo basi pia ukamwangamiza. Ndugu zake wamekuja duniani na wamekuja kulipiza kisasi, na wameanza na ndugu zako, wameanza na familia yako. Hivyo unapaswa ujiandae kwa vita hii. Hii ni vita, hii ni vita. Nakutakia siku njema.
Zuhura! Hivi Maimuna, kwa nini unapenda kunifuatilia sana eh? Yaani kila ninapokanyaga wewe hupo nyuma yangu. Una matatizo gani na mimi?
Zuhura, Mwenyezi Mungu amekataza kuua viumbe vyake. Hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema usihukumu, ukihukumu na wewe utahukumiwa. Kwa nini unamhukumu mtu kwa kosa ambalo hajalifanya?
Mimi nina uchungu, mimi ninaumia pale ninapomuona mtu ambaye amehusika na kifo cha mdogo wangu bado anaishi. Sijui unanielewa? Kama huna uchungu ni wewe, kama hauumii ni wewe, ila kwa upande wangu inaniuma sana, na hii siwezi kuacha tu iende hivi hivi. Sijui unanielewa? Na ninakupa onyo, iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia, na endapo utaendelea basi utakuja kuuona upande wangu wa pili uko vipi. Na lingine, kuanzia leo hii mimi na wewe sio ndugu tena, undugu wetu umeishia hapa. Sasa endelea kunifuatilia, utanijua mimi ni nani.
Sawa Zuhura, naheshimu sana maamuzi yako,